Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wa darsa, sasa tunaanza darasa letu hili kwenye somo la mirathi, tukiwa kwenye mkarara wetu Taisiru Fiqhi al-Mawarithi. Leo hii tutaondokea kwenye ayatu ahkami almirathi fil Qur'ani, aya za hukumu za mirathi katika Qur'ani, au kwa lugha nyingine tutasema kwamba leo hii tutasoma ayatul mawarithi, aya za mirathi pamoja na ufafanuzi wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayatu ahkamil mawarithi, aya za hukumu za mirathi. Fil Qur'ani, katika Qur'ani. Tunasema kwamba yajibu ala talibi hadha alilmi, ina lazim juu ya yule mwenye kuitafuta ilmu hii, waraghibi fihi, na yule mwenye kupenda juu ya kuijua ilmu hii, an yahfadha ayati almawarithi, azihifadhi ayatul mawarithi. Na tukisema ayatul mawarithi tunakusudia ni aya ya 11 na 12 ya Suratu Nisai na aya ya mwisho ya Suratu Nisai. Hizo ndizo zinaitwa ayatu almawarithi, aya ya 11 na ya 12 ya Suratu Nisai na aya ya mwisho ya Suratu Nisai, aya 176. Yajibu ala talibi hadha alilmi, ina lazim juu ya mtu mwenye kuitafuta ilmu hii ya mirathi, waraghibi fihi, na yule mwenye kupenda ndani yake kwamba aifahamu ilmu ya mirathi, an yahfadha ayati almawarithi, azihifadhi ayatu almawarithi, yani aya za mirathi. Waqad jaa fi surati Nisai, na hakika zimekuja katika suratu Nisai thalathu ayatin, aya tatu, bayyana Allahu fiha, ameweka wazi Mwenyezi Mungu ndani yake, yani ndani ya aya hizo, arkana ahkamil mawarithi, nguzo za hukumu za mirathi, wa usula ilmi alfaraidhi, na misingi ya ilmu ya mirathi. Faman fahimaha, mwenye kuzifahamu aya hizo kwamba nini kimekusudiwa ndani yake, akazisoma kitafsiri na ukathibiti ufahamu wake, wahafidhaha, na akazihifadhi kwenye moyo wake, fakad sahula alaihi, hakika itakuwa imefanywa wepesi juu yake, maarifatu nasibi kulli warithin, kulijua fungu la kila mrathi. Tunasema hivi: yajibu ala talibi hadha alilmi, ina lazim juu ya yule mwenye kuitafuta ilmu hii ya mirathi, Waraghibi fihi, na yule mwenye kupenda ndani yake kwamba aifahamu. An yahfadha ayati almawarithi, azihifadhi aya zote za mirathi, yani ni tatu hizo tunakusudia. Waqad jaa fi surati Nisai, na hakika zimekuja katika suratu Nisai thalathu ayatin, aya tatu, bayyana Allahu fiha, ambazo ameweka wazi Mwenyezi Mungu ndani yake arkana ahkami mirathi, nguzo za hukumu za mirathi, wa usula ilmi alfaraidhi, na misingi ya ilmu ya mirathi. Faman fahimaha, yule atakayezifahamu aya hizo, wahafidhaha, na akazihifadhi hizo zikawa kwenye moyo wake, fakad sahula alaihi, hakika itakuwa imekuwa ni wepesi juu yake, maarifatu nasibi kulli warithin, kulijua fungu la kila mrathi. Na hayo ndiyo makusudio, kwamba azisome aya tatu hizo kitafsiri, zimkae barabara, lakini pia azihifadhi kwa moyo ili aondokee msingi madhubuti na mrejesho wa kila maelezo atakayopewa huko mbele, yakiwa amegawiwa vifungu vifungu. Tumefahamiana vizuri hapo? Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yusikumullahu, anakuhusieni nyinyi Mwenyezi Mungu. Wasia wa Mungu unakuwa ni amri. Kwa hiyo tunaposema yusikumullahu, anakuamrisheni nyinyi Mwenyezi Mungu, fi auladikum, katika watoto wenu. Watoto ni wale uliowazaa wewe kutokana na mgongo wako mwenyewe, lakini na wale wajukuu zako wa watoto wako wanaume, wote ni jamii ya watoto wako. Yusikumullahu, anakuamrisheni nyinyi Mwenyezi Mungu, fi auladikum, katika watoto wenu, pindi mumekufa nyinyi mkaacha hao watoto wanaume na wanawake. Lidhakari, ana mwanamme mmoja, kwa maana apewe mwanamme mmoja, mithlu hadhil unthayaini, sawa na fungu moja kwa wanawake wawili. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wengi walichelewa kufahamu makusudio lidhakari mithlu hadhil unthayaini, kwamba apewe mwanamme mmoja sawa na fungu moja kwa wanawake wawili, na wakabainishiwa kwamba makusudio mwanamme ana mafungu mawili dhidi ya mwanamke kwa fungu moja, kwa maana mwanamme kwenye mirathi anahesabiwa ni vichwa viwili kwa mwanamke kuwa ni kichwa kimoja, kwa sababu mbalimbali ambazo tutaziona, ikizingatiwa zaidi mahitaji ya mwanamme kwenye mali ni makubwa zaidi kuliko mahitaji ya mwanamke. Mwanamme yeye kama atarithi atakachorithi, tujalie mtu kafa kaacha watoto wawili, mmoja mwanamme mmoja mwanamke. Kama pana mke atachukua haki yake ya thumun, na kama pana babu atachukua haki yake ya sudus. Haya, tujalie wao sasa watakuwa ni maswaba, yule mwanamme na yule mwanamke. Hapa wakirithi, mwanamme atakuwa na sehemu mbili na mwanamke ana sehemu moja, lakini huyu mwanamme atakuwa ndiye mchunga, mlezi wa ndugu yake huyu mwanamke, itabidi aanze kutumia pesa zake. Lakini huenda mwanamme huyu hata kujenga hajajenga, itabidi anunue kiwanja pengine kwa pesa ile ile aliyopata kwenye mirathi, atafute vifaa ajenge.
Lakini safari hazijaisha. Kuna siku atatafuta mke, na baada ya kumtafuta mke hajaisha amlishe, na huenda akapata watoto awasomeshe kwa mahitaji yote yanayohitajika, basi yeye awe ndiye dhamana. Lakini huyu mtoto wa kike huenda pesa zake ikawa ameziweka, na si kirahisi kumwambia kaka yake kwamba chukua hizi pesa kidogo ili ujisaidie, kawaida ya mwanamke alivyo. Lakini na huyu akiwa mkubwa ataposwa huyu, pengine atakuja kupewa milioni 2 au zaidi, nyongeza imeziada juu ya kile alichokirithi. Lakini na kwa bahati nyingine akizaa kule na akifa, huyu kaka hapati kitu tena. Kama atazaa mtoto mwanamme, mali itakuwa inakwenda mbele kwa mbele, atarithiwa na mumewe na watoto wake kama wapo, hairudi tena huku. Kwa hiyo kwa sababu kama hizo na nyingine ambazo tutaziona, ndiyo hikma ya Mungu ikapelekea kwamba kwenye mirathi mwanamume apate sehemu mbili dhidi ya sehemu moja kwa mwanamke. Sasa anaendelea kusema Allahu subhanahu wa ta'ala, fa in kunna nisaan, watakapokuwa wale watoto wanawake, fauka thnataini, ni zaidi ya wawili. Kwamba hapo tulipotokana napo ilikuwa ni mirathi ya watoto wanaume na wanawake. Tujalie mtu kafariki kaacha watoto wanaume na wanawake, mirathi yao itakuwa lidhakari mithlu hadhi lunthayain, kwa sababu watakuwa wote ni maswaba. Lakini kwa bahati mbaya ana watoto wa jinsia moja nao ni wanawake. Sasa Mungu anasema fa in kunna nisaan, watakapokuwa watoto wa kike fauka thnataini, ni zaidi ya wawili, kwamba mtu amefariki akaacha watoto wa kike wawili na kuendelea. Kwenye mirathi neno fauka zaidi ya wawili, kwa maana min ithnataini ni kuanzia mbili. Sasa watakapokuwa watoto wanawake ni zaidi ya wawili, kwa maana ni wawili na kuendelea, mtu kafa akaacha watoto wanawake tu basi, falahunna thulutha ma tarak, watakuwa wana hao thuluthi mbili ya kile atakachokiacha. Falahunna thulutha ma tarak, watakuwa wana hao thuluthi mbili ya kile alichokiacha mzee wao huyo. Kwa hiyo hapa tunapata mirathi ya wanawake pekee watakapokuwa ndio warathi kwa kumrithi baba au mama, wao watakuwa na thuluthi mbili kwa vile watakuwa ni wengi, wawili na zaidi ya wawili. Lakini huenda mtu akafariki akawa hana hao watoto wengi wanawake. Mungu hakusahau na akasema wa in kanat wahidatan, na itakapokuwa ni mtoto mmoja tu mwanamke, kwamba mtu kafa akaacha mtoto mmoja tu mwanamke, na kama hayupo huyu utakujaona nafasi ataikaa mjukuu kama ni mmoja wa mtoto wake wa kiume ambaye ni mwanamke. Sasa wa in kanat wahidatan, na itakapokuwa yule mtoto wa maiti ni mwanamke mmoja tu, falaha nisfu, yeye atakuwa anayo nusu ya alichokiacha mzee wake yule. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika, Allahu subhanahu wa ta'ala alikuwa anaelezea mirathi ya watoto wa maiti, na kama hawapo watakuwa ni wajukuu wa mtoto wake mwanamme. Ameanza kuwarithisha watoto wanaume na wanawake, lakini huenda ikawa waliokuwepo ni wanawake watupu. Tayari tumeona wakianzia wawili na kuendelea, wao watakuwa na thuluthi mbili, sambamba na kuwepo kwa mtoto mmoja wa kike tu wa maiti, yeye atakuwa anarithi nusu ya kile alichokiacha mzee wake.
Wakati ambapo mwanzoni tumeona wakiwa ni wanaume na wanawake, basi watakuwa wanarithi kwa waswaba, na wanaume watakuwa na mafungu mawili na mwanamke atakuwa ana fungu moja. Tumefahamiana vizuri. Sasa Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaingia kuelezea mirathi ya wazazi, kwa sababu kinachotarajiwa wewe ikiwa umezaa watoto wengi, basi utaondoka na ukiwa umeacha baadhi ya watoto. Mara nyingi inakuwa hivyo, lakini huenda ikawa wewe utaondoka mwanzo na ukawaacha wazazi. Sasa Mungu anasema wali abawaihi, na wana wazazi wake wawili, likulli wahidin, kwa kila mmoja, minhuma, kati ya wawili hao baba na mama, asudusu, wana haki ya sudusu. Sudusu yawezekana ikawa ni sehemu moja ya sita au ni sehemu mbili kwa 12 au ni sehemu 4 kwa 24. Almuhimu kwanza tunachokieleza, wali abawaihi, na wana wazazi wake wawili baba na mama, likulli wahidin, kwa kila mmoja, minhuma, katika wawili hao, asudusu, wana haki ya sudusu, mimma taraka, ya kile alichokiacha mtoto wao yule, in kana lahu waladun, itakapokuwa yeye anaye mtoto au mjukuu. Baba na mama wamefiliwa na mtoto wao. Kwa bahati mbaya mtoto huyu hana mtoto wala hana mjukuu wake wa mtoto wake wa kiume. Basi tujalie baba na mama wamefiliwa na mtoto wao, lakini bahati nzuri mtoto huyu anaye mtoto au anaye mjukuu wake atokanaye na mtoto wake wa kiume. Basi haki ya baba na mama kwa kila mmoja ni sudusi. Tunasema hivi, iwapo mtoto amefariki lakini kaacha baba na mama, lakini na kwa bahati nyingine kaacha mtoto, awe ni mwanamme awe ni mwanamke, au mjukuu wake atokanaye na mtoto mwanamme, awe mwanamme awe mwanamke, basi haki ya mirathi ya baba na mama wa huyu maiti ni kila mmoja kupata sudus. Lakini fa in lam yakun lahu waladun, kama hakuwa naye pale alipokufa yule mtoto, hakuwa naye yeye mtoto wala mjukuu, kwamba kafa mtu hana mtoto wala mjukuu, wawarithahu abawahu, na wakamrithie babake na mamake, kwamba warathi wake wakawa ni babake na mamake. Wawarithahu abawahu, na wakamrithie babake na mamake, fali ummihi thuluthu, basi mamake ana haki ya thuluth, kwa maana kitagawiwa mafungu matatu cha yule mtoto, na mama atachukua thuluth, sehemu moja ya tatu, na sehemu mbili atazichukua baba mzazi. Tufahamu vizuri hivyo. Amefariki mtoto wako, lakini kwa bahati mbaya hakuwahi kuzaa, hana mtoto yote wa kwake wala mjukuu wake atokanaye na mtoto wake mwanamume. Basi haki ya mama mzazi kama yupo ni thuluth, na haki ya baba mzazi ni waswaba, atachukua sehemu mbili zilizobakia. Tumefahamiana hapo eh? Sasa anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, fa in kana lahu ikhwatun, itakapokuwa yeye yule aliyekufa pengine ndo huyo mtoto wala mjukuu wa mtoto wake wa kiume hana, lakini fa in kana lahu ikhwatun, itakapokuwa anao yeye makaka, fa in kana lahu ikhwatun, itakapokuwa anao yeye makaka, fali ummihi sudusu, basi ana mama yake sudusi. Kwa maana Baba yeye atamaliza kilichobakia. Ikiwa mtu kafariki lakini anaye mtoto au mjukuu atokanaye na mtoto wake mwanamme, haki ya mama itakuwa ni sudusu. Tumefahamiana? Ikiwa mtu amefariki na akawa kaacha mtoto wake mwanamme au mwanamke au mjukuu wake atokanaye na mtoto wake mwanamme, haki ya mama ni sudus. Tumefahamiana eh? Kama tulivyoona, na haki ya baba ni sudus. Tena itategemea yupo aswaba mwingine au hapana. Kikibakia hata kichukua baba. Baada ya kuwa tumeona ikiwa aliyekufa hana mtoto wala mjukuu atokanaye na mtoto wake wa kiume, basi mama ana thuluth ya alichokiacha, baba atakuwa ni asaba, atamaliza kilichobakia. Baadaye ndo tukaambiwa aliyekufa ikiwa na mtoto au mjukuu, basi mama na baba hupata sudusu. Lakini pia sasa tunaambiwa itakapokuwa yule aliyekufa ana makaka basi au madada pia, wote ni sawasawa kwa hukumu hiyo, mama yake atakuwa ana haki ya sudusu. Ina maana hapa tutaona kwamba mama atapata sudusi alichokiacha mtoto wake kwa sababu hizo mbili, pale ambapo kafa na akawa kaacha mtoto au mjukuu wa mtoto wake mwanamme, au pengine hajaacha hali hiyo, lakini alipokufa ana makaka au madada kuanzia wawili na kuendelea. Tuko pamoja? Hapo mama atakuwa na haki ya sudusu, na haki hizo zitatolewa min ba'di wasiyatin, baada ya kutolewa wasia, yusi biha, aliyouhusia huo. Min ba'di wasiyatin, baada ya kutoa wasia, yusi biha, aliyouhusia huo yule maiti, au dainin, au deni, baada ya kulipa madeni, tena kitakachobakia ndo kitarithiwa kama tutakavyoona. Abaukum wa abnaukum, baba zenu na watoto wenu. Abaukum wa abnaukum, baba zenu na watoto wenu. La tadruna, hamumjui nyinyi, ayuhum, yupi kati ya hao, aqrabu lakum nafaa, yuko karibu kwenu nyinyi kimanufaa, kwamba akipewa mali huyu atakuwa na manufaa zaidi dhidi ya huyu mwingine, au bora akipewa huyu, huyu atakuwa na maslaha zaidi, yani manufaa. Kwa vile hamujui hivyo, basi mali ipewe hao akrabu, abaukum wa abnaukum, baba zenu na watoto wenu. Kwa sababu gani? La tadruna, hamumjui nyinyi, ayuhum, ni yupi kati ya hao, aqrabu lakum naf'a, aliye karibu zaidi kwenu nyinyi kimanufaa. Faridhatan min Allahi, ni fungu hilo litokalo kwa Mungu, au kwa tafsiri nyingine ni lazima hiyo itokayo kwa Mungu itekelezwe kama alivyotaka mwenyewe. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kujua tena ni mwenye hikima. Na miongoni mwa ujuzi wake na hikima zake kama tulivyoona ni kutawalia mwenyewe ugawaji huu wa mirathi, na hajamkabidhi yoyote katika malaika watukufu wala mitume mursalina wala ambia kwa ujumla wao, wala hajampa yoyote katika watu wema kazi hii ya kugawanya mirathi kwa uadilifu kama huu, isipokuwa katawalia mwenyewe, kwa sababu mali ina uchoyo, mali ina uhaswama. Sasa iwapo sheria hii itapangwa na watu, basi mizozo itakuwa ni kitu cha kawaida na haitoisha. Mara nyingine Mungu katawalia mwenyewe kugawa, lakini watu wanagombana kupitia mirathi, wanaibiana, wanaogopa kurithi, wengine wanatishia. Hasa kulikuwa kuna mtu mmoja ananiambia kwamba Mwalimu Saidi, nina mtihani, Sisi mzee wetu amekufa na kaacha mali, lakini kila nikimshauri ndugu yangu anasema kwamba ukirejea tena kauli hiyo nakupiga mshare. Mshare si tunaujua? Anasema kama utarejea kuniambia tena nitakupiga nini? Mshare. Kwa sababu yeye ni nahodha, kwa hiyo anafaidika zaidi kuliko wengine na hataki igawiwe. Na si huyu tu kwamba watu wa design hii, wako watu wengi anakuwa kaishikilia mali, watoto wanaitaka na hataki kuwarithisha, na anatishia hasa kama mimi si mzee wenu, fanyeni mnavyotaka. Tena watoto wanaogopa, wanasagika nafsi zao, kila wakitaka kurithi ami yao kawabana, hataki parithiwe kwa sababu yeye ndiye mkuu wa maslaha kuliko hata wale wahusika wa mirathi. Kwa hiyo kwa muhtasari wa darasa letu hilo juu ya tafsiri ya aya hiyo ya 11 ya Suratu Nisai kuhusiana na mirathi tutaweka hapo, na inshallah tutakuja kuendelea kwenye maana ya aya hiyo inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.